Mheshimiwa Waziri wetu, maji katika kata hii ya Tingi yana historia ndefu, yametokea mbali. Maji yalikuwa hakuna mjuu, yaani unaweka ndoo inalia chururu na hayatoshi. Hapa Tingi, makao makuu ya tarafa ya Mpepo, hakuna maji. Ukaamua kutoa fedha kuhakikisha mradi unakamilika, shilingi bilioni 1.2 na mambo mengine mengine, yaani kama shilingi milioni 1,200, 200 na kitu zimelala kwa ajili ya kuleta haya matenki na kuendelea kuimarisha mfumo huu mpaka mitandao mpaka kule shuleni sekondari ufike. Nakushukuru sana mheshimiwa, asante sana, asante sana.
Leo tumekuja hapa kuja kuona mradi wenu wa Tingi Malungu. Imefarijika, ni mradi mzuri, umetekelezwa vizuri, upo zaidi ya 90% lakini haujakamilika. Jambo la kwanza, mhandisi wa maji upo na mkandarasi anayetekeleza huu mradi. Mheshimiwa Mbunge, mwezi wa 11 tunakwenda katika bunge. Kabla ya mwezi wa 11 kwenye tarehe 20 30, mradi huu wa Tingi muwe mmeukabidhi, uwe umekamilika, watu wananchi wa Tingi waweze kupata huduma ya maji safi na salama. La pili ambalo limeelezwa hapa ni juu ya mabomba kwa ajili ya usambazaji. Mheshimiwa mbunge wenu ameomba, Mheshimiwa diwani ameomba. Anasema ukisoma Mathayo 7:7 inasema ombeni nanyi mtapewa, bisheni hodi nanyi mtafunguliwa. Umekuja Nyasa, nimekuja na wizara nzima niielekeze. Wiki hii, sio wiki ijayo, wiki hii walete milioni 100 hapa, mabomba yanunuliwe, maji yaweze kusambazwa. Piga makofi mengi sana kwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Jambo la pili amezungumza Mheshimiwa mbunge wenu, tuna mradi ule wa nanio wasonga mbele, kandarasi anadai kiasi gani DM? 145. Mheshimiwa DC, kesho hela zitoke milioni 145. Si tumekuja kamili kamili, Mama Manyanya. Hatujaje hapa kuja kupiga bra bra maneno. Mheshimiwa Rais amesema tufanye kazi, si tumekuja kufanya kazi. Na yoyote ambaye atakayezingua kwenye kazi ni kijana bwana. Tunazinguana, biashara imeisha kwa maslahi ya Wananyasa. Jambo la tatu ambalo nalotaka kulizungumza ndugu zangu, huu mradi mkubwa leo mmefurahi, lakini wanatingi mmepata changamoto kwa muda mrefu sana. Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa bilioni 102, bilioni 1.2, bilioni 1.2 wanatingi wana Malungu waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Niwaombe muulinde na muutunze kama mboni ya jicho. Asije akatokea mtu amegombana na mkewe anasema hasira yake akavunje mabomba ya maji. Hapana.